Wanamwita Rico Singo. Huyu ni mtu mmoja wanamwelewa Zanzibar, mfalme wa huu mziki, na amefanya makubwa zaidi mpaka sasa hivi. Inakuwaje Rico Singo?
Ah, fresh tu.
Eh bwana, mambo yamekuwa ni makubwa sana kwa vijana.
Ndio.
Hamasa imekuwa ni kubwa.
Ndio.
Walisema haitowezekana Zanzibar Showcase, imewezekana. Tunazungumza nao nini hao ndugu zetu?
Ah, cha kwanza cha kuambia kwamba Zanzibar ni kubwa sana katika upande wa mziki. Kwa sababu hata hii Bongo Flava yenyewe au tunasema rap ya Kiswahili imeanza kuimbwa Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar sisi tuna mziki na mziki ni wetu. Kwa hiyo hii ni kutaka kuonyesha tu watu kama Zanzibar watu wakiamua kufanya wanaweza, isipokuwa sasa wale wadau ambao hawakuweza kufanya hivi vitu kwa mara kwa mara ndo hawapo, lakini kama hii taasisi ya Lucky wa Promise Foundation imeamua kufanya Zanzibar Music Showcase, nafikiri umeona kabisa ni kitu kikubwa, na tumeona kabisa kama Wazanzibari wana muziki wa nyumbani au wana ile kwa Zanzibar upendwe ni kuwasingizia tu. Mimi siku zote naambia watu kwamba Zanzibar muziki unapendwa na audience inapenda muziki, isipokuwa wale watu wa kufanya wale watu wakaupenda muziki hawapo. Lakini sasa imejitokeza hii foundation ya Lucky Promise na watakuwa makubwa, na mfano ni hapa tumeona Zanzibar Music Showcase, kuna pa
Tumeona surprise nyingi sana zimetokea na hatukutegemea kuona, kwa sababu almost ni miaka 6 mpaka miaka 7 kuto kufanya kitu kikubwa kama hiki, lakini kimewezekana. Tunazungumza vipi na wadau ambao wanaotuangalia kupitia Chap TV, na wao kama wao wajitoe vipi kwa ajili ya wasanii wa nyumbani Zanzibar?
Ya, nafikiri hapa wadau wameona kwamba muziki ni kitu kikubwa kinaweza kukusanya watu na kikafanya kitu chengine. Na sasa hivi muziki upo kibiashara. Kwa hiyo wadau nafikiri ni fursa sasa kuona kuweza kufanya kazi na wasanii. Naamini kabisa biashara itafanyika na mambo yatakuwa mazuri, wasanii wataneemeka na wadau wawekezaji wataneemeka. Kwa hiyo kikubwa hapo sasa hivi wadau watumie hii fursa iliyotokezea hapa leo kuona wasanii mbalimbali. Wanaweza kachagua wasanii, mtu anaweza kachagua msanii mmoja ukammanage, au unaweza kachagua watatu wanne, ukafuata foundation ya Lucky ukajaribu kukaa nayo chini, namna gani tunaweza kusaidia wasanii zaidi ili kibiashara tukaweza kupata chochote. Nafikiri ndio fursa nzuri kwa sasa hivi. Yeah.
Bwana, shukrani sana, nimepiga stori na wewe na mimi kubwa nimezidi kufurahi kuzidi kuona kuhamasisha watu kufanya makubwa zaidi mzee.
Asante sana, pamoja sana.
Okay, poa poa.
Sana. Poa.
Ina bye.